Kwenye sehemu ambayo imepita nimefundisha zaidi kuhusiana vile ambavyo unafaa ufunge na kuomba kibiblia ili upate matokeo kama ya watu wale ambao walifunga kibiblia. Na hapo ndio nimeeleza kwamba waliofunga siku 40 walikuwa wana introduce vitu vipya hapa duniani. Kwa mfano Yesu alikuwa analeta neema duniani, alikuwa anazalisha wana wa Mungu, lakini pia alikuwa analeta agano jipya duniani. Musa ukiangalia ndiye alikuja kuleta sheria kumi za Musa, lakini ukiangalia Elijah utakuja kuona ukimwangalia Elijah kama Yohana, Yohana ndiye alikuja kumwakilisha ama kumpresent Yesu. Kwa hivyo mtu anayefunga siku 40 kibiblia sasa anafaa kuwa kuna kitu kipya tuone kwamba utakiintroduce hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho hakijawahi kuwapo na kitu hakijawahi kuonekana, hakijawahi kujulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtu anayefunga siku 21 inafaa tuone kwamba umekabiliana na mkuu wa anga wa eneo ambao unaishi kiasi kwamba atakutii wewe. Lakini pia mtu anayefunga siku 3 tunafaa kuona kama vile Esther alikomesha kuuawa kwa wana wa Israeli, ukabiliana na roho ya mauti, lakini pia tuone kwamba umekabiliana ukapata kibali kiasi kwamba kule ulikuwa unazuiliwa unaweza ukafika. Sasa kwenye kile kitabu cha Mathayo, kwa sababu nimemalizana na hicho ambacho nilikuwa nafundisha, kwenye kitabu cha Mathayo ule mlango wa 17 kuna kitu ambacho Yesu anafundisha hapa kuhusiana na kufunga na kuomba. Yesu anasema nini? Yesu, acha nieleze story kwanza. Kile ambacho kinaelezwa kwenye Mathayo 17, Yesu alienda mlimani kwenda kuomba. Maandiko yanasema ya kwamba akiwa mlimani akiomba akakutana na Musa na Elijah. Lakini mitume wako wakataka wajenge mahekalu kwa ajili yao watatu. Lakini Yesu kwa ghafla tu jambo likatokea, wakatishiwa, wakawa wote wamesahau na hilo jambo likaishia pale. Sasa Yesu anatoka kule mlimani, anakuja anashuka chini. Anapata wale wanafunzi wengine alikuwa amewacha, maana alikuwa ameenda mlimani na wanafunzi watatu. Kwa hivyo wale wengine wote alikuwa amewacha chini. Sasa kuna mama mmoja alileta kijana wake ambaye alikuwa amepagawa na mashetani. Maandiko yanasema ya kwamba yale mashetani yakimpangaa yule kijana, alikuwa anaongelea ndani ya maji na yale maji hayakuwa na madhara kwake. Ama alikuwa anaingia ndani ya mkaa wa moto na ule moto huko unamteketeza au huko unamuunguza kwa vyovyote vile. Kwa hivyo ni pepo ambao lilikuwa na upako wa kufanya kazi katika maji, lakini katika moto. Ni pepo ambao lilikuwa na nguvu ya kutawala katika maji na katika moto. Ndio maana maandiko yanasema uendapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe na mito haitakugharikisha. Upitapo katika moto hautakuunguza na mwali wa moto hautakuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana shetani naye ako na moto wake wa kichawi. Ukiona huyu kijana anatembea ndani ya mkaa wa moto ama kwa maji na ateketei, ina maana kwamba yeye mwenyewe ni moto. Kama ni siku hizi ungemuita fire si fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba unisikize kwa makini. Yesu anapata wanafunzi wake wamejaribu kuombea huyu kijana, hakuna kitu kimetokea. Lakini Yesu anapofika anamwambia, toka wewe pepo kwa jina la Yesu. Hiyo pepo inaondoka. Wanafunzi wa Yesu, Yesu anawaambia, enyi kizazi msiokuwa na imani, nitakaa nanyi mpaka lini? Ina maana kuna vitu viwili ambavyo Yesu ameongelea pale. Ameongelea kuhusiana na imani, lakini pia ameongelea kuhusiana na kuishi nao. Anawaambia kiufupi kwamba kama mngekuwa na imani ya kutosha, hii pepo mngeiondosha. Lakini kwa namna ya vile nimekaa na nyinyi, mnafaa kuwa na hekima ya kutosha na akili ya kutosha ya kukabiliana na pepo kama huyu. Si eti kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa na imani, walikuwa na imani. Maana kile kitendo tu cha kumuombea yule kijana, ina maana walikuwa na imani kwamba anaweza kupona. Lakini shida ni kwamba imani haingeweza kufanya kazi mahali pale. Nitakuja kufundisha kule mbele. Lakini wanafunzi wa Yesu wanamuendea kwenye faragha akiwa peke yake, wanamuuliza, kwa nini huyu kijana sisi tumemwombea lakini hakuna kitu kimetokea? Yesu anawaambia hivi, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maana anawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu toka hapa na uende pale, na wala utaondoka, na hakuna jambo litakuwa liwezekani kwenu.
Kwa hivyo imani ya kuhamisha vitu vitoke hapa viende kule inahitajika kidogo kiasi cha mbegu ya mti wa haradali. Ina maana kwamba hapa mlima ambao tunaongelea ni shida ambazo uko nazo, yale mateso ambayo yanakutesa, kile ambacho kinasumbua maisha yako. Ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali utakihamisha. Ina maana kwamba ukikihamisha unakipata mbele yako. Kwa hivyo ile neno kuhamisha ina maana kwamba, ndio maana utaona kuna watumishi wengi ambao wataombea pepo leo, lakini Jumapili yule mtu analipuka pepo tena. Ina maana alifanya tu kuhamisha, aliondosha ndani ya mtu akaipeleka ndani ya madhabahu kule inakaanga. Kwa hivyo yule mtu aliporudi nyumbani, kwa sababu mara nyingi ile madhabahu labda iko kule nyumbani, yule mtu akapagawa na pepo tena. Alifanya kuihamisha. Imani ya kuhamisha inahitajika kidogo. Kwa hivyo kuna mtumishi ambao ukienda kwake ako na imani ya kuhamisha, lakini hana imani ya kukaa juu ya hiyo shida, hana imani ya kung'oa hicho kitu kikaondoka kabisa. Ndio maana utaona shida uko nayo leo, kesho na kesho kutwa inarudia rudia kwenye maisha yako. Kama ni umaskini, unakaa kidogo ukiwa unapatapata pesa, lakini baada ya muda ndio hiyo maskini unarudi tena. Ina maana yule mchungaji alitumia principle ya kuhamisha, alitumia imani ya kuhamisha, akahamisha shida zako ukazipata pale mbele. Lakini kuna kitu Yesu anasema hapa, anasema lakini namna hii kwenye kile kitabu cha Mathayo 17:21 anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Anasema ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, ile shida ambayo huyu kijana alikuwa nayo mungeweza kuihamisha, kwamba mimi Yesu nikikuja nitapata kwamba mmefanya kuihamisha mkaipeleka mbele huyu kijana, ndio na mimi nikuje niondoe kabisa. Lakini ukitaka itoke kabisa ili pepo ikuwe huyu kijana hatapagawa na ili pepo tena, unafaa uwe mtu ambaye aliyefunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna shida zingine kwenye maisha yetu hazituondokei kwa sababu hatujajua maana ya kufunga na kuomba. Ndio maana nimefundisha hapo nyuma nikasema ya kwamba kufunga na kuomba ni kuacha ama kuzuia. Unazuia kitu kabisa, inakuwa hakiwezi kuja tena, ama unakiachisha kabisa. Ndio maana nimesoma kwenye kitabu cha Isaya 48 mstari wa 6 pale, ikasema ya kwamba saumu ambayo Mungu aliyoichagua ni kukata nira. Kwa hivyo kufunga na kuomba huwa kunafanyanga kile ambacho kiliokuondoa kwa Mungu, kile kilichokutesa unakizuia kabisa, inakuwa hakiwezi kuja tena. Na baada ya kuwa umekizuia, ule mfungo ambao umefunga nao unakuzuia utoke tena kwa nani? Unakuzuia ili ukuwe uwezi ukatoka kwa Yesu. Kwa hivyo utakuwa uko ndani ya Yesu, na hapa katikati kuna kitu kiliokuzuia ambacho ni mfungo wako ambao umefunga, kimekuzuia kwamba ile minyororo isije ikakukamata tena ikakutoa kwa Yesu, lakini pia kitakuzuia ukae ndani ya Yesu. Na ndio maana ninasoma ule mstari unasema, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anapowaambia mitume wake, hii shida mngeiondosha kabisa kwa kufunga na kuomba, ina maana kwamba mngeiwekea ukuta mkubwa kiasi kwamba iwezi karudi kwa yule kijana kama mngefunga, kama mngeifunga, kama mngeiachisha, kama mngekata nira zake, kama vile imesema kwenye kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Nimekuwa nikifundisha kuhusiana na kufunga na kuomba. Nadhani kuna vitu mingi ambazo umejifundisha pale. Kama kuna kitu ambacho hujakielewa, ni vizuri uniandikie message pale chini, uniambie mtumishi wa Mungu, sijaelewa kile ambacho umefundisha mahali hapa, na nitakufafanulia zaidi, kwa sababu najua hii ni somo ambao kama hauko ndani ya Roho, kama Roho Mtakatifu wa Mungu hatakusaidia kuelewa, itakuwa mara zingine kuna vitu ambazo hautazielewa, lakini hii ndio saumu ambao Mungu aliyoichagua. Nitaipea topic ya kusema hii ndiyo saumu Mungu aliyoichagua, ama ndiyo saumu niliyoichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo barikiwa sana, Mungu azidi kuwa pamoja na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, barikiwa na ufunge ukaombe na ubarikiwe kwa kile ambacho utakuwa una.